Falia tafadhali mashkuru ni mwanamichezo mwenzetu, karibu nyumbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports no bla bla. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia kutokea hapa mjengoni, lakini taarifa zote hizo bwana utakwenda kuzisikia chini ya David Kampista ambaye atakuja kutupa madini hapa. Amekuja, maana tukisema atakuja tafsiri yake uko njiani, amekuja kutupa madini yale ambayo tunayasikiaga kupitia Clouds FM.
Aha.
Sasa leo tutayapata ndani ya Data Sports, lakini kama itoshi bwana, si vyema sana kama tutashindwa kuwataja wale ambao wanatupa nguvu kwa maana ya Jaba Air Solutions International Trade, mabingwa hawa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno ukiwa na wao kwa sababu mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini kama itoshi bwana, usalama wa mizigo yako utabaki kuwa kwao. Lakini pia ukifika China bwana, wana Jaba Baba Shop, lakini pia wana Jaba Beauty Salon, watakupeleka huko ili ukatengeneze muonekano wako kuwa bora zaidi kabla ya kukutembeza kwenye masoko kupata bidhaa bora. Hiyo ni miongoni mwa faida ambazo wanazo Jaba Air Solutions International Trade. Brother Kampista, afya yako iko njema imara?
Yep. Safi kabisa. Mara kabisa. Kuna mashaka kaka.
Bana, nimeona Manchester United. Kuna jamaa mwesemaga Manchester United alafu anacheka.
Eh. Kwamba kwa ukivaa jezi ya Manchester nachekesha.
Kama unachekesha yani. Manchester United.
United.
Alafu anacheka.
Bitu itoe ile United ile.
Yeah.
Ile tunasema kinyume cha United ni kipi? Sijui kizangere. Kinyume cha United.
Bila oga.
Ah, United hapana bana. Hii ime tumevaa kwa sababu inavalika tu.
Bila oga naona. Okay.
Alafu mimi Chelsea unajua.
Baba. Wewe ni Chelsea eh?
Yes.
Okay.
Kwa hiyo nimevaa hii kuwakoga kidogo ndugu zangu wa Manchester.
Okay, kama wewe ni Chelsea mwenzangu basi ni jambo zuri, maana nikashangaa bana, inakuwaje tena Manchester United?
Bingwa wa dunia. Mimi na maswahaba wangu wengi Manchester United. Kwa hiyo nikivaa hivi ujue nimevaa ninawakoga.
Okay. Unawakilisha wana. Bana, uko vizuri umesema eh? Na kama afya yako iko imara, tafsiri yake tunaweza kuendelea.
Imara kabisa. Chapa mwendo kaka.
Tusiseme tunapiga kipindi kumbe Devi anaumwa anajisikia afya yake iko vizuri akadondoka katikati ya kipindi, maana tunachokwenda kukipiga ni usajili wa klabu ya Yanga.
Niko safi kabisa. Kamili gado. Kamili gado. Ndio.
Majina mengine yanatisha kweli kweli.
Hatari.
Bwana Kampista, miongoni mwa taarifa ambazo nataka tupige story kwa sababu ni wakati wa tetesi na ni wakati mzuri pia kupiga story mbili tatu.
Yep.
Young Africans ni kana kwamba kuna jambo kubwa wamelidhamilia hivi 2025-26.
Sahihi.
Tutazame majina ambayo yanatajwa pale ndani ya klabu ya Yanga na mengine yanazungumzwa kukamilika, hasa wachezaji wa kimataifa watatu ambao inasemekana kwamba ni deal done, kwa maana ya Musa Balakonte ambaye pia vyanzo vinaripoti ya kwamba ana asilimia kubwa kwenda Simba, lakini mimi binafsi, Cisco binafsi nasema hapana, Musa Balakonte ni kijani na njano, na nishaambiwa na data muda mrefu kweli kweli, muda kweli kweli kwamba Musa Balakonte ni kijani na njano hata iweje.
Sawa. Ulijimaliza?
Unanipata vizuri eh?
Ayo hata iweje itoi.
Ibaki tu ni kijani na njano.
Ibaki tu bana, inasemekana.
Inasemekana ili hata baadaye ikitokea la kutokea unasema unajua usajili bwana, usajili bwana,
Of course. Kama issue ya Fei wakati nazungumza na Zaka.
yeah.
Zaka alisema 90% wanatarajia kuendelea kumtumia Fei msimu ujao.
Yeah. Msimu ujao.
Lakini akasema tunaacha 10% lolote inaweza.
Yeah. Kutokea.
So sometimes ile 90 inaweza ikawa isiwe na nguvu kwenye ile 10.
Yeah. Ile 10 inategemea umeishikilia kina nani.
Ndio maana Zaka alithibitishia mimi kabisa kwamba Fei atasalia Azam msimu ujao kwa 90% zipo.
Okay.
Ila 10% wanaziacha kwa sababu chochote kinaweza kufanya nini?
Kutokea.
Kutokea. So iko hivyo, na inawezekana kwa Conte the same.
Yeah.
Wakati tunasema kwamba kuna asilimia kubwa za kutoa Yanga, lakini kwenye asilimia fulani inabidi tuziache kwa sababu bado hawajasaini.
Yeah, bado hajasign.
Of course.
Lakini pia Kampista, ziko taarifa za Mohamed Doumbia. Yeye ndio ilikuwa sajili ya kwanza ye.
Alionekana kabisa mapema kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Dodoma.
Yeah, dhidi ya Simba pia alikuwepo Benjamin Mkapa. Mohamed Doumbia.
Doumbia. Lakini pia nimeona Celestine Akwa.
Kwa yes na yeye.
Huyo binafsi, yeah, hiyo inaonekana tayari.
Sasa huyo ndio unaweza ukasema hata iweje.
Au hata iweje hiyo.
Celestine Ecua atacheza Yanga msimu ujao, na ile peji ni ya kwake Celestine Ecua ambayo ameibadilisha pale.
Yes, yes. No, mimi sio issue ya page. Kuna Sasa sijajua na yenyewe itakuwa ni peji ya uongo, chatting za moja kwa moja na moja ya chanzo changu mawasiliano management na yeye mchezaji nimeziona kabisa hiyo.
Yeah. Okay.
Yeah, ikithibitisha.
Kwamba shughuli imekwisha.
Yes.
Hayo majina matatu nataka tuyatazame vizuri kweli kweli. Mtazamo wako, ukomavu wako kwenye soka na jinsi ambavyo wamepambana kweli kweli. Nafikiri una host muda mrefu sana michezo. Unajua sisi mahosti tunatazama pia vitu vingi hata tunavyouliza wenzetu. Sasa leo tuko hapa kuulizana sisi wenyewe namna ambavyo mambo yalivyo.
Sahi.
Kapista, unaposikia majina hayo matatu yanahusishwa ndani ya klabu ya Yanga, unaiona Yanga ya msimu ujao kwenye picha gani? Kwa sababu ni majina ambayo mi binafsi naona ni heavyweight kweli kweli.
Yeah, kwa Yanga nafikiri wamejifunza kupitia msimu uliopita ambapo usajili wao mkubwa waliofanya ulikuwa ni wachezaji ambao wanacheza katika ardhi ya Tanzania.
Yeah. Okay.
Chama, Prince Dube, Duke Abuya, au sio bana?
Sawa.
Au ni foreigner sio?
Yeah.
Yupi tena?
Walifanya pia usajili wa beki yule
Labda Waikanga Lombo. No, Ikanga Lombo alikuja dirisha dogo.
Kangalombo alikuja dirisha dogo, alifanya usajili wa beki nafikiri Shadrack Isaka Boka.
Boka Shadrack. Ya
Na vipi yule beki aliyotokea Singida pia kwa maana ya hapana, aliingia dirisha dogo ama mwanzo wa msimu, Andambwile.
Isra. Azizi.
Yeah, Andambwile.
So ukitazama Chama, ukitazama kwa picha kubwa ni kwamba Yanga ni kama walikuwa wanaamini kwa wachezaji ambao wamezoea ligi, na ni kweli hao ni wachezaji ambao waliizoea ligi, wanajua ligi.
Yes. Okay.
Kwa hiyo walitaraji kwamba isingewaletea changamoto kwenye kuadapt kuingia kwenye kikosi moja kwa moja, lakini pia wakaamini mtu kama Chama experience yake kwenye michuano ya kimataifa.
Yeah. Yeah.
Bahati mbaya nadhani Yanga ni kama walikuja kuchukua wachezaji ambao ni bench player asilimia kubwa kwa kipindi hicho.
Okay. Yeah.
Wakasahau kwamba walikuwa wanahitaji watu ambao wanakuja kukutana na changamoto mpya ili waje kuprove, kwa sababu mtu kama Chama amesha prove, Prince Dube ameprove, sijui nani.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kinachotokea pale watu wanahoji, inawezekana labda team kocha labda matumizi yake ama timu haimwaccommodate mchezaji, lakini nani asiyefahamu ubora wa Prince Dube, Duke Abuya, Chama, sio? Au ni wachezaji ambao ni wa kigeni hapa wachezaji. Lakini ukimleta mchezaji ambaye ametoka nje anaimbwa kama tunavyozungumzia Conte, lakini pia ukimzungumzia mtu kama Celestin Ecua, Doumbia, hao wao watakapokuja hapa nchini wanapaswa kuja kuprove.
Yeah. Yeah. Yes.
Tafsiri yake ni kwamba namna ambavyo wao kisaikolojia wanajiandaa, wanaona namna ambavyo wanaimbwa, sio?
Okay.
Tafsiri yake wakija huku wanakuja kupigania namba. Hawatakuwa na ile mentality bwana, sio aliniona nikiwa Azam, sio, no, wananiona nahitaji kuonyesha thamani yangu.
Yeah.
Kwa hiyo kunakuwa na utofauti wachezaji ambao wamecheza hapa hapa na wachezaji ambao wametoka nje, wanakuja wanataka kudeliver kitofauti. Lakini la pili, kimataifa Yanga walifeli big time.
Yes.
Yanga walifeli. Kilichotokea, Yanga walikuja kupambana nyumbani.
Ndio.
Lakini tazama Yanga hata kwenye ligi ya nyumbani imebidi wapambane mpaka kwenye mchezo wa mwisho. Tafsiri yake lile gap ambalo walikuwa wamelitengeneza kwa misimu mitatu kabla ya msimu uliopita, wapinzani walisogelea ambao ni Simba. Kwa hiyo Yanga wanafahamu msimu uliopita walimwaga sana jasho kupambania ubingwa, kubaki nao.
Yeah.
Nini wanapaswa kufanya ni kuenda sokoni, kwenda kubadilisha squad yao kwa kuleta wachezaji ambao wakija hapa wanakuwa na njaa upya ya kutaka kutengeneza ufalme wao. Ndio maana Yanga wameenda kuchukua wachezaji ambao tokea magharibi mwa Afrika ambao kiuhalisia ni wapambanaji kiukweli.
Okay. Yeah.
Yeah, so I think wametazama walivyoanguka kwenye michuano ya Champions League msimu uliopita kutokea hatua makundi ilikuwa ni failure kwao. So wanahitaji kuja na watu ambao ni wapambanaji hususan kutokea magharibi mwa Afrika ambao mara zote tunaona wakienda Ahli, wakienda sijui Wydad, wakienda wapi kwenye sehemu ambao kuna ufinyu wa nafasi wanapambana na wanaingia kwenye kikosi cha kwanza na wanadeliver. So Yanga wanahitaji kucheza vizuri Champions League kwa sababu huku ndio sehemu ambayo bado akisimama na Simba anaendelea kuwa ni mfalme wa Tanzania kutuwakilisha kwenye michuano mikubwa ya vilabu barani Afrika. Yanga hapo hatikisiki wala hachambui chochote hapo dhidi ya Simba. Bongo anaweza, Yanga ukimsimamisha na Simba kwenye michuano ya kimataifa, still Yanga anaendelea kuwa underdog kwa Simba.
But yes. Yeah. Okay.
Yep.
Bana, Kampista, kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vinaripoti wachezaji hao watatu ambao tumewataja kimataifa, ni kwamba deal done, ijapokuwa kuna wengine wanazungumzwa pia, lakini Musa Conte ndio ambaye kidogo amekuwa kama njia panda zaidi, wanazungumza inakuwaje inakuwaje, kimekwenda kimerudi. Lakini nataka nifahamu hawa wachezaji ukitazama na wale ambao wapo, akina Pacome Peodoh Zouzoua, akina Maxi Mpia Nzengeli, akina Khalid Aucho ambayo taarifa pia zinaeleza baadhi yao wameongeza mikataba kuitumikia klabu hiyo ya Yanga kwa msimu ujao. Rais wao alizungumza kwamba wanatengeneza timu ya kufikia malengo ya makundi. Kwa hii timu na hawa wachezaji ambao wanatajwa kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Yanga, unadhani Young Africans wanatufunga kamba kiasi gani? Ama wanapunguza pressure kubwa kwa mashabiki wao ambao wana imani kubwa na timu yao. Sasa wasije wakatarajia makubwa yakashindikana kama msimu ulioisha, alafu pia ikawa lawama kwao viongozi.
Kusema Yanga target ni makundi Yanga ni kama tuseme wanathibitisha kwamba wamejiandaa kufeli.
Okay.
Yani kwa timu ambayo wanaijenga kwa pesa ambayo wanatumia kusajili, ukilenga makundi tafsiri yake umejiandaa kufeli.
Yes. Okay.
Kwa hiyo mara nyingi mimi sipendi sana kauli za kufeli, yani kutanguliza excuse. Yani hapo engineer na wenzake ni kama wanatafuta sababu
Umetanguliza excuse ili tukiishia makundi jamani, sio story.
isiwe story, lakini na kuhakikishia kwamba wakiishia makundi mashabiki wa Yanga watanyanyuka kama unavyoona wa Simba sasa hivi wananyanyukia viongozi wao.
Ndio.
Watasema bwana, sisi sio sisi tumetoka hapa hapa.
Sio vyetu. Sio kweli.
Yanga sio hadhi yake, sio ya kuishia hatua ya makundi kusema kweli.
Makundi. Yes.
At least wangepiga hatua moja kwenda, wange aim at angalau robo final.
Okay.
Sio? Kwa hiyo kusema kwamba wana aim makundi, mimi nadhani kwenye safari ya kuelekea kwenye destination nyingine.
Okay.
Lakini kwa usajili ambao wanaofanya, makundi ni kuchagua kufeli. Na ukishakubali kufeli tafsiri yake ni hatari pia. Hata wachezaji, unajua wachezaji ukiwatengenezea malengo ya chini, unaweza kujikuta kwamba wakafanya vile ambavyo wewe umewatengenezea, kwa sababu wazo huwa linaanza kwa kuweka, yani weka kwanza malengo.
Yeah.
Sisi ukiamua kuweka malengo bana, nataka nipate kiasi fulani kwa mwezi, utafanya jitihada za kufikia kile kiwango.
Yes.
Ukifeli kidogo ndio unasema ah bana, bahati mbaya kwa hiyo, lakini unapaswa kuweka lengo.
Yeah.
Kwa hiyo hata wachezaji ni kama watoto, ukimsetia goal na yenyewe fighting yao itakuwa pale pale.
Ni kweli.
Kwa hiyo nadhani Engineer Hersi kwenye hilo sijui wamezungumza nini.
Yeah.
Lakini mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa saikolojia. Saikolojia inakwambia sisi tunataka twende makundi, wataishi hapo hapo makundi.
Okay.
So wanapaswa baada ya ile kauli kwenye vyumba warejee, waseme kwamba hili ni deni kubwa, sisi lengo letu wala sio, yani pesa tunawekeza tuishie makundi, sisi tutakuwa tumefeli, hatuna maana sisi kuwepo hapa.
Ni kweli. Yeah. Okay.
Nadhani in house wao watakuwa na lugha nyingine tofauti na hii ya huku kwetu walituletea, kwa sababu na sisi tukiletewa huku wachambuzi, watangazaji, tunaanza kuiona Yanga ya semi final, Yanga sijui ya wapi.
Yeah.
Yeah, lakini kumbuka Simba alichokuwa anakifanya kwamba tunataka kufikia hapa, alafu kadi inavyoona hii tunabeba, mwisho wa hii tunabeba, sio tunavuka hii tunabeba.
Yeah.
Slogans zilianza kubadilika kila hatua. So I think wanapaswa ndani wao wajue kabisa kwamba Yanga sio timu ya kuishia makundi.
Ndio. Mtazamo wako sasa David Kampista, kwa ukomavu wako kwenye mpira wa miguu ukitazama namna ambavyo Young Africans wamesajili ama wanahusishwa kusajili, kwa sababu bado ile rasmi kuona kwenye peji zao wakisema welcome na zile thank you zikianza kutoka kwa aina ya wachezaji ambao wanahusishwa nao, lakini na wale ambao wameshasalia na kuonekana msimu uliopita na wanazungumza kuendelea pia kuwepo. Unaiona wapi Young Africans msimu ujao, hasa kwenye mashindano ya kimataifa? Kwenye ligi pasio na shida wala shaka yoyote, lazima useme Yanga ndo namba moja, wengine ndo wanafuata, kwa sababu wao si ndio walikuwa mabingwa bwana, tena sio mabingwa tu, wamebeba vikombe vya kutosha, wamekusanya vikombe vitano kwa msimu ulioisha. Kwa hiyo lazima uwape nafasi kubwa ya kutetea, alafu ndio wengine wanafuata kimataifa, ambapo msimu ulioisha kama shughuli haikuwa nzuri kwa upande wao.
Mtego
Ndio.
bado kimataifa haswa kwenye Champions League, Yanga bado hawajanishawishi.
Okay.
Tunapaswa, yani wanapaswa kutushawishi kuanzia season inayokuja.
Okay, 25 26.
25 26 Yanga wanapaswa kutengeneza huo ushawishi, na ukitazama kwa watani zao Simba waliprove misimu kadhaa iliyopita, lakini kumbuka baada ya kupitia mporomoko msimu jana walishindwa kucheza Champions League.
Sawa. Ndio. Okay.
Lakini mara zote Simba akiingia kwenye Champions League amekuwa hadisappoint. Kwa timu namba 1 kwenye uwakilishi wa kimataifa kwa nchi hii ni Simba Sports Club.
Okay.
Haijawahi kudisappoint pale ambapo wanapata hiyo tiketi ya kwenda kuiwakilisha team, I mean nchi kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika.
Okay.
Kwa Simba it's number 1. Na uhakika Simba hawezi kutoka raundi ya pili. Simba labda huu mkorogano ambao unaendelea sasa hivi uendelee, lakini nikimsikia Mo Dewji anavyozungumza ni kwamba bado lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba timu inakuwa inafanya vizuri kwenye Champions League, na ndio lengo lao namba 1.
Ndio ende kuharibu.
Hii shirikisho iliwadondokea tu.
Okay.
Kwa hiyo still Yanga wanaendelea kubaki ni timu ya pili kwenye Champions League. Nyuma ya nani? Ya Simba Sports Club.
Ya Simba.
Hata wafanye usajili upi, bado naona tunasema ile fever, homa ya kutaka kufanya vizuri inawatafuna mpaka ambapo pale watakuwa wamesha set ile standard ya kuwa wanashiriki mara kwa mara kwenye hatua za robo finali na nini, ndio unaweza kuzungumza tofauti.
Okay. Ndio. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi bado naiona Simba ndio timu ambayo naweza nikavaa jezi nikatamba nikasema Simba hii haiwezi kunidisappoint kwenye klabu bingwa barani Afrika. Na Yanga inapaswa wanishawishi tena ni waone kwenye hiyo daraja ambalo Simba wameshaliset kwenye michuano hii mikubwa.
Bwana Dominic Mpixta, mimi nikushukuru sana. Mimi naitwa MC Cisco.
Oh yeah.
Kama kule kwenu kuna mtu anahitaji huduma za MC bwana, basi hakikisha unanipigia ile pasi ya upendo kama chama akiwa kwenye box, ili tuwafanyie huduma zao kwa weredi mkubwa, kwa sababu tuna huduma ya MC, tuna huduma ya music system bora kweli kweli, lakini pia tunafunga TV ukumbini, lakini pia tunatoa gari pia kwa ajili ya maharusi, na si gari tu, tunaweza kukupatia Range Rover ama Discovery 4, sababu ile sherehe ni siku moja, ujue mzee wangu.
For sure. Pap, Sahi. Sahi. Sawa. Ala. Ala.
Kwa lazima ufanye kitu ambacho hata siku ukikaa hivi na familia yako unaona kumbukumbu yako ya ndoa, unasema bana, kweli nilipanda ngamia ujue.
Yes. Hatari. Nakubali.
Lakini pia tunatoa medsi kwa ajili ya kufanya jambo lako liwe jambo, na tunakuchapa pia ofa ya champagne zisizopungua 4 mpaka 6 kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri.
Wewe. Allah. Bie bie. Mambo bam bam.
Sasa unampataje MC Cisco? Ni kumpigia tu kwenye namba yake ya simu ya 0782 055 044.
Yes.
Kupiga kwenye namba 0782 055 044, tutakubaliana namna ambavyo tunaweza tukafanya kazi yako. Lakini kama itoshi, pia namba hiyo unaweza ukapiga kwa ajili ya kutaka kutangaza biashara zako ya kupitia vipindi kadha wa kadha ambavyo navifanya, na bila shida wala shaka yoyote utakuwa unaona namna ambavyo vipindi vyangu vinasepa na kijiji. Sasa biashara yako ili nawe isepe na kijiji.